Na dada zetu, na Mungu atawabariki. Baba, ninakushukuru kwa sababu ya dada Esther. Nakushukuru kwa ajili ya uponyaji ambao umeachilia ndani ya maisha yake Jehova. Alipokuwa amelazwa katika kitanda kule Mama Lucy, tulikuja kwako tukakuomba ukamponya, na hakika tunaona siku ya leo ako kanisani amepona. Tunakurudisha utukufu. Na zaidi ya yote nakabidhi nyumba yake pamoja na watoto wake na mzee wake wote, tunafunika kwa damu yake takatifu, ya kwamba Baba ukawalinde kinyume na mwovu shetani, magonjwa yasiwe sehemu ya maisha yao tena, bali wataenda kukutumikia katika njia zako zao zote Jehova. Na kushukuru kwa ajili ya dada Magi anapojiandaa pamoja na familia yake kuanza safari ya kwenda nyumbani. Baba, nakabidhi gari ambalo atakaloliabiri, ukawe dereva wa hilo gari Jehova. Kwa niaba yao wakafika wakiwa salama na utukufu utakurudishia. Iwapo Bwana majeshi mwovu shetani alipanga ajali katika barabara, tunakataa Bwana majeshi mipango yote mwovu shetani, tukisema kwamba haina mamlaka ndani ya maisha ya dada yako, dada yetu Magi. Tunamfunika kwa damu yako takatifu pamoja na watoto wako wote, ukawafanikishe, ukawape safari njema, watakapofika salama na warudi salama, utukufu utakurudishia. Baba, nakushukuru kwa ajili ya ndugu zangu ambao wamekupokea wewe na ambao wameamua ya kwamba Bwana majeshi watakutumikia siku zao zote. Naomba ukapate kuwasaidia, ukawape hekima, ukawashurutishe Bwana majeshi kuabudu siku zote za maisha yao. Baba, ibada yako ikawe ndani ya mioyo yao, neno lako likawe ndani ya mioyo yao. Ukatusaidie Bwana, mimi pamoja na mchungaji Millan kulea watoto wako katika njia zako Jehova Jire Bwana. Hata siku moja tusiwatoe Bwana majeshi katika mipango yako, bali siku zote tukawahimize na kuwafundisha neno lako kuhusiana Bwana majeshi na ufunuo wako Elishadai. Baba, iwapo tutakuja kugeuka kwa njia moja ama nyingine kwa sababu ya fedha ama kwa sababu ya umaarufu, naomba Bwana majeshi upate kuturekebisha na kuturudisha katika njia zako ili tusipotoke nasi. Na kabidhi kila mpendwa aliye katika ibada hii, Bwana majeshi ukapate kuwalinda hata wanapoondoka kwenda nyumbani, ukae pamoja nao. Ibada zetu zote tunaziweka mikononi mwako, mipangilio yetu yote tunaweka mikononi mwako Bwana, ukapate kutusaidia, ukatufanikishe katika kila njia ambayo tunaziweka mbele yako kwa sababu yako. Na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini. Amen. And now the grace. Oh, tuombe kwanza. Karibu sana.
Wakati Magimu naweza kwenda na Esther. Wakati pastor alikuwa naomba, kuna kitu kimekuja kwangu. Taomba Alex njoo, brother njoo, na Dani pia wewe kuja. Njooni tu nyote mjiunge na hawa. Kwa wale ambao hamjui Esther, kuna wale niliwapigia, niliandika kwa mtandao Esther ni mgonjwa. Kuna wale walienda hospitalini wakamtafuta wakamkosa. Huyo ndio dada Esther, alikuwa mgonjwa lakini Mungu amemponyesha. Bwana Yesu asifiwe. Songeni huko hivi, songeni mko hapa katikati. Nataka leaders fulani wakuja hapa nyuma, leaders kadhaa. Njoo, Pati njoo, mama pastor kuja, Johnny na Richi kusimama hapa nyuma yao. Wacha tuamini na tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru kwa ajili ya hawa wapendwa. Mungu wa majeshi, una mpango mzuri kwa ajili yao. Neno lako linasema ya kuwa, tazama, nina mawazo mazuri ambayo ninawawazia, mawazo ya hatima mzuri, mawazo ya afya njema. Na neno lako linasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo Yesu anafanyika kuwa kiumbe kipya. Hawa wapendwa na wakabidhi mikononi mwako Jehova. Ninawaombea Baba wakakuwa viumbe vipya. Waepushe na marafiki wabaya, marafiki ambao wanaweza kuwarejesha kwa njia za giza. Wapatie marafiki wazuri ambao watawaelekeza kwa njia zako. Baba, kuna wale ambao hawana kazi mahali hapa, ninawaombea Mungu wa majeshi, wafungulie milango za kazi. Jehova, wakati wa Daudi, Daudi alitembea na watu ambao walikuwa ni mabaradhuli, watu ambao hawakujiweza kimapato, lakini baadaye waliwabariki wakakuwa makomanda wa maelfu. Hao ndio walisimamia jeshi kuu la Daudi. Na hawa Bwana, wakati huu kuna wale ambao walikuja kutoka nyumbani kama ndugu yetu, hakukuwa na chochote alipokuja hapa Nairobi. Mungu wa majeshi hata hana mahali pa kukaa, lakini Mungu aliyekuwa na Yusufu wakati alipokuwa Misri, ninaomba ukamkumbuke ndugu huyu, mfungulie milango zake Jehova, mfungulie njia zake Bwana, fungulie huyu ndugu njia zake Mungu wa majeshi. Baba, ndugu yetu ambaye mke wake alimwacha kwa ajili ya mapato yalikuwa ni chini, ile kazi anayoifanya na mikono hii Baba, tunaibarikisha mikononi mwako. Mungu wa majeshi, mpatie wateja kwa wingi, akakuwa na mauzo ambayo si ya kawaida, kwa maana neno lako linasema ni nani atadharau mwanzo mdogo. Mungu wa majeshi, nakabidhi Alex mikononi mwako, na mfunika na damu yako Jehova. Mungu wa majeshi, mpiganie mambo ambayo inamsumbua, kamuondolee kwa ajili ya utukufu wa jina lako Jehova. Mungu wa majeshi, fungua njia zake na milango zake zote, mupatie afya njema ndani ya mwili wake Jehova. Kila neno lolote ambalo linena kinyume na maisha yake Baba, nalivunja. Nakushukuru kwa ajili ya ndugu, namfunika na damu yako Mungu wa majeshi. Ninamuombea kazi yake. Kitambo ulikuwa umembariki zaidi, lakini shetani akaja karibu kazi yake. Baba, ninaomba ukaweze kuleta urejesho, leta urejesho ndani ya maisha yake. Ninavuta kila nguvu za giza, kila maroho za kuzimu na kemea. Baba, namuombea, mzingire na damu yako Jehova, mzingire na damu yako Bwana. Maagano yaliyowekwa na ulimwengu wa giza kinyume na maisha yake ninayavunja, ninayavunja yote. Baba, ukamkumbuke Baba, ukamtendee Jehova. Kila neno lililonenwa kinyume na maisha yake nalivunja wakati huu Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Ninakushukuru kwa ajili ya ndugu Dan, nakushukuru kwa ajili ya kazi ambayo anaifanya. Baba, najua shetani hafurahiki wakati ambapo anaeneza neno lako kwa watu Jehova. Mungu wa majeshi, najua kuna mishale ambayo shetani atajaribu kuinua kinyume na maisha yake. Ninaomba ulinzi wa malaika wako Bwana, malaika wako akamzingire, na zaidi ya yote Bwana, wacha ili neno likafanye kazi ndani yake Jehova. Mfungulie njia ya kimapato Jehova. Mungu wa majeshi, ninaomba katika jina la Yesu Kristo, familia yako kailinde Bwana, wazazi wako kawalinde Jehova, mke wake na watoto kawalinde Jehova, ndugu zake na dada zake wote kawalinde. Mahala popote ambapo mshale unaweza kuinuka kinyume na maisha yake Bwana, Baba ukaweze kuizimisha. Na Mungu wa majeshi, huu moto wa injili ukaendelee kuwaka ndani yake anapoleta watu zaidi ndani ya ufalme wako. Upatie ufahamu wa neno lako Jehova. Anaposimama wacha Roho wako ukamnenee, ili watu wakabadilike na jina lako litatukuzwa na kuinuliwa. Ninakushukuru na kubariki kwa maana ni Mungu, na ni kwa jina la Yesu Kristo ninaomba na kuamini. Amen. Mungu awabariki sana. Baada ya ibada tukutane hapa na tuweze kukaa pamoja.
Naomba kama wewe ni mshirika wa hapa lakini mwanaume, aidha kijana ama mzee, tukutane hapa dakika moja tu kama hujatoka. Bora tu wewe ni mwanaume, aidha kijana ama ni mzee, kuja hapa dakika moja, wakati wengine wanatoka na viti.
Amen. And now may the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit Be with us now and forevermore.